Katika miji mbalimbali. Hebu sasa tuelekee katika eneo la Mlolongo ambapo mwanahabari wetu Melita Oletenges amekita kambi. Melita, hujambo? Karibu sana kwenye kikosi cha runinga ya Citizen. Tueleze hali iko vipi Mlolongo?
Sijambo Mashirima, na shukran kwa makaribisho yako. Kwa sasa tuko katika eneo la Mlolongo na hali ya taharuki imetanda hapa baada ya makundi ya vijana kukusanyika pembeni mwa barabara kuu ya Nairobi kuelekea Mombasa. Dakika chache baada ya sisi kuwadia hapa, tulishuhudia kwamba barabara hii ilikuwa imefungwa kabisa na mawe, lakini maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakishika doria hapa wamerudisha au kurejesha hali tulivu, lakini bado tumepata kushuhudia tu kwamba gari hazipiti barabara hii kama ilivyo ada. Manake upande huo mwingine tumeshuhudia madereva wakibadili mwendo au mkondo na wanaonekana kurejea upande wa jiji kutafuta njia mbadala kuendelea na shughuli zao. Dakika chache tumekuwa tukishuhudia tu vijana hawa ambao wamekusanyika pembeni mwa barabara kama nilivyosema, wakati wowote ambapo gari linalopita hapa basi wanaonekana kupiga kelele. Basi kauli zao Mashirima, bila shaka linazingira mchakato mzima kuhusu utawala bora ambao vijana wamekuwa wakizungumzia na bila shaka kuandamana kuhusu hilo. Kwa hivyo upande mwingine mpiga picha wangu Moses Mwakisha akiwa akionyesha, basi utaona kwamba upande mwingine wa barabara hii sasa ni barabara inayotoka Mombasa kuelekea jijini Nairobi, na vile vile vijana utaona kwamba wamekusanyika upande huo, na kutoka hapa niliposimama basi naona kana kwamba kuna gurudumu ambalo limeteketezwa upande wa pili wa barabara hii, na bila shaka tunawaona vile vile maafisa wa polisi wameshika doria upande huo, na kumekuwa na hali ya utulivu japo taharuki imetanda kama nilivyosema. Na Mashirima, vile vile kumbuka kwamba hii inaathiri shughuli za biashara katika eneo hili la Mlolongo. Tayari tumeshuhudia kwamba maduka mengi yamefungwa, na hii si kawaida. Kumbuka kwamba hili ni eneo ambalo linajulikana zaidi hususan kuhusu biashara, na ni eneo ambalo watu wengi wanajihusisha na biashara tofauti tofauti, lakini hii leo inaonekana kuwa biashara huenda hazitaendelea kama ilivyo ada. Lakini kutoka upande huu hapa ni kaunti ya Machakos, vile vile tayari tumepata habari kwamba kaunti jirani ya Kajiado vile vile kumekuwa na hali ya mshike mshike, na bila shaka tutakuwa tunawajuza watazamaji wetu Mashirima yote yanayojiri kaunti ya Machakos na kaunti ya Kajiado. Mashirima.
Naam, shukran Melita Oletenges hapo kutoka.